Andika kichwa cha somo kinasema, je, hili ni jaribu au ni kifungo? Narudia tena. Je, hili ni jaribu au ni kifungo? Mwambie mwenzako, je, sijasikia. Mwambie, je, hili unalolipitia ni jaribu au ni kifungo? Ni jaribu au umefungwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Chapia Yesu kwa somo letu zuri. Mimi huwa napata tabu sana pale ambapo inakuwa imefika siku ya ibada, sijui cha kwenda kusema ni nini. Of course huwa inanichukua muda, inaninyong'onyesha sana. Kwa hiyo ninaamka na kuwa sina raha. Sina raha kabisa mpaka Mungu aseme na mimi cha kwenda kusema na watu. Of course Mungu anaweza akasema mapema akakwambia leo, kesho utafundisha hiki, lakini kuna wakati Mungu hasemi mpaka siku imefika na masaa yamebaki mawili. Anakupa somo huko njiani. Lugha ya Mungu ni ngumu kuielewa kama hauko rohoni. Yaani unaweza kuwa unapita hivi umekosa somo, alafu Mungu akatumia ile ile bajaji uliyopanda au gari kukuonyesha somo ambalo unatakiwa ufundishe. So that's why unatakiwa uwe makini sana. Hello. Naongea na watu hapa ambao mwisho wa siku Mungu anaweza akakufanya na wewe uwe mtumishi, siwezi jua. We never know, hatuwezi jua. Kwa hiyo usifikirie siku zote utaingia kwenye Biblia, Mungu nipe somo. Kuna wakati Mungu atakuuliza unaona nini? Atakuuliza unaona nini? Sasa kwenye kukuuliza unaona nini, hapo unaweza kumeshangaa, umekaa hivi unamwambia Mungu nataka cha kufundisha leo. Alafu kaa unaiangalia taa. Wewe hujui kwa nini unaiangalia taa, kumbe Mungu anakuambia cha kufundisha leo fundisha taa. Ila sasa uwezo ukaenda kukichukua moja kwa moja somo la leo taa. Taa ni nini? Taa inawasha mwanga. Kwa hiyo okay, ni nuru. Ndio Mungu anakupa kitu fulani kupitia hiyo taa. Na leo Mungu ametupa kitu fulani kupitia hili somo. Anasema, je, ni jaribu au kifungo? Ni somo ambalo hujawahi kulisikia popote, lakini Mungu atakupa kulielewa zaidi. Na leo utaweza kudifferentiate. You will know hiki ni kipi na hiki ni kipi. So leo tumekuja kwa ajili ya kusoti, kuchambua which is which. Kwa sababu imefika mahali it's enough. Imefika mahali baadhi ya mateso kwenye maisha ya watu it's enough. Inafika mahali watu wanaanza kuhisi Mungu ni muongo kwa sababu hawajajua ni nini anachokipitia. Je, ni jaribu au kifungo? Ndio somo letu la leo. Nadhani kila mtu ameliandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni bondage au trial au temptation? Ni kifungo au jaribu? Kwa nini nimezungumza hivi nikasema je, ni jaribu au kifungo? Katika wakati tulionao au katika dunia tulionayo, watu wengi wanaopita katika changamoto, tumekuwa na makundi mawili ya watu ambao hawaelewi wanachokipitia ni kitu gani. Ambapo ukimfuata huyu mtu ukamuuliza huo ugonjwa unaopitia ni kitu gani, atakwambia huu ugonjwa basi tunapitia katika majaribu. Mwingine ukimuuliza atakwambia napitia katika kifungo. Sasa kuna vitu viwili ambavyo watu hawajawahi kuvijua. Kuna mateso ambayo watu wanayapitia kwenye maisha sio kifungo, ni jaribu. Na kuna mateso ambayo watu wanapitia kwenye maisha sio jaribu, ni kifungo. Ila sasa unawezaje kuyatofautisha haya mambo? Ndio kwa sababu Mungu amekupa nafasi leo uwepo hapa ili uweze kujua hiki ninachokipita ni mateso au kifungo. Na kama ni kifungo, basi kuanzia leo Mungu atakiondoa hapa hapa. Na kama ni jaribu, Mungu atakupa nguvu ya kustahimili kulishinda. Halo. Rudia tena, sema je. Muulize jirani yako kwa ukali kabisa, mwambie je, hicho kinachokutesa ni jaribu kweli au umefungwa? Au umefungwa?
Kama umefungwa leo, ninakutangazia uhuru kwa jina la Yesu. Kwa hiyo watu hawaelewi ninachopita ni kitu gani. Ukimfuata mtu anapitia utasa, anakwambia yani we acha tu, nipo kwenye majaribu kwa miaka mingi. We acha tu, napitia jambo fulani kwa muda mrefu. Lakini ukimuuliza, kwa hiyo mwingine anaona ni jaribu, mwingine anaona ni kifungo, mwingine anaona ni kifungo, mwingine anaona ni jaribu. Sasa kwa sababu ya kutokujua kwa watu hiki ninachopitia ni jaribu au kifungo, unapopitia kifungo alafu wewe ukajua unapitia jaribu, baada ya kutamka kwamba hili ni jaribu, ndipo shetani huwa anapenyeza ajenda zake. Kuna watu leo mnapitia vifungo, mnateseka, mnajua unapitia jaribu, kumbe upo kwenye kifungo fulani. Na shetani, kwa sababu shetani anapenda sana kuenenda na fikra za watu, hajui unachokiwaza, ila anaweza kukuchochea machafu, mawazo machafu, matamko machafu. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ulivyo. Once unapita katika hali fulani ngumu, once unapita katika bondage, you are passing through a bondage, alafu unaanza kuona kile kifungo kana kwamba unapita katika jaribu. Kwa sababu ya kuona kwako hivyo, kile kitu kitabaki kama jaribu, lakini kimekufunga. Lakini lazima ujue kuchambua kipi ni kipi. Lazima ujue kuchambua hasi na chanya, kwa sababu vyote vinakaaga pamoja. Betri ina upande wa hasi na upande wa chanya, lakini kila kitu kina sehemu yake. Leo Mungu anataka apeleke kila kitu sehemu yake ili ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Kila kitu Mungu anataka akiweke sehemu yake. Sasa kifungo ni kitu gani? Mtu akijiuliza kama kuna tofauti ya jaribu na kifungo, na anasema je, ninachopitia ni jaribu au kifungo? Tunaanza na kifungo. Wandendeleko wanasema bondage. Wazungu wa kindendeleko wanasema bondage. Kifungo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kujiuliza watu wanaposema nina vifungo, sijui nina vifungo vya mizimu, ni vitu gani? Kifungo ni nguvu au jambo lililomshikilia mtu hawezi kujinasua kirahisi. Kifungo ni jambo au kitu chochote kilichomshikilia mtu na hawezi kujinasua kirahisi. Hicho ndo kinaitwa kifungo. Hicho ndo kinaitwa nini? Kifungo. Kwa hiyo hicho kitu mara nyingi kinaweza kuwa cha kudumu, kinadumu kwa sababu hakiwezi kuondoka mpaka siku umekitoa. Hakiwezi kuondoka mpaka siku kimefanyeje? Kimeondolewa. Kwa hiyo ukifungwa minyororo ukaenda ukawekwa pangoni, mpaka mtu aje akuone kwenye hiyo minyororo huko pangoni, aikate hiyo minyororo, ndio utatoka pangoni. Kuna zile ibada za babu yetu huwa anasema kuwaita watu kwenye mapango ambao wamechukuliwa misukule na kuwarudisha. Kuna watu waga wanarudi wanasema nilikuwa nimekamatwa, nimefungwa kwenye kaburi minyororo. Ina maana siku zote watu wanajua wanaishi na binadamu huku duniani, kumbe kuna mtu yuko ndani ya kaburi amefungwa minyororo. Sasa mpaka ipatikane neema ya Mungu ishuke siku hiyo, inaenda inawachomoa watu, inawarudisha. Unawezekana uko hapa, unaweza ukajiona ni mtu na watu wanakuona ni mtu, unakula, unaenda haja kubwa, unafanya nini, lakini kumbe wewe hauko hapa, ulishafungwa mahali, ulishafungwa kabisa minyororo. Sasa ili utolewe hapo, maanake lazima minyororo iondoke, lazima vifungo vikuachie ili urudi. Kama kuna mtu umechukuliwa, utarudi. Kama sijui ulifungwa na bibi yako, utarudi. Walikugeuza wakakuweka nafsi nyingine, tutakurudisha kwa jina la Yesu. Halo, hiyo ndio kifungo. Hauwezi kujitoa kwa hali ya urahisi. Unashangaa mtu anasema natamani kuacha hii hali, natamani kuacha masturbation, natamani kuacha ulevi, lakini nashindwa. Ni kifungo, ni kifungo. Kwa sababu jambo huwa linaanza kwa namna ya kawaida. Likianza kwa namna ya kawaida inakuwa ni kitu kama kahali tu kawaida, kwamba naweza nikaamua. Ukiona kitu chochote ambacho kinaweza kuwezekana kwa sababu ya maamuzi yako, kwamba naweza nikaamua nifanye au nisifanye, manake hilo liko ndani ya uwezo wako.
Ila lile jambo ambalo umejaribu kutumia hata ufahamu wako, umetumia maamuzi yako, umeitumia nafsi yako kwamba nakataa, lakini bado linakutesa, hapo umefungwa. Hicho ni kifungo. Halo. Kwa ni hali ya kudumu inayoendelea kwa mtu. Anakuwa hana uhuru wa kuacha jambo. Anakuwa hana uhuru wa kuacha jambo. Na hili jambo mara nyingi linahusishwa na nguvu za giza. Kwa sababu Mungu sio asili yake kuwatesa watu. Mungu sio asili yake kuwafanya watu wateseke. Mungu hawezi kukuchukua msukule. Mungu hawezi kukufunga wewe. Ila ni shetani ndio ana asili ya kuwafunga watu. Kwa hiyo linachukua muda mrefu na linakuwa linakudumu mpaka siku utakapochukua uamuzi wa kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, hii ilikuwa introduction tu. Wacha niliombee somo. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Ninalibariki. Asante Roho Mtakatifu. Naomba ukanitumie kwa utukufu wako. Naalika nguvu zako na uweza wako, mamlaka yako Bwana. Kadi ninavyofundisha, naomba yoyote aliyekuwa amefungwa ukawa unawatoa kupitia neno lako, wakatoke kwenye vifungo vya nguvu za giza, wakajue ninachopitia ni jaribu ama ni kifungo. Naomba Mungu leo ukachambue, ukachambue kama vile mashine inavyochambua mahindi na mawe, ukachambue na kuweza kuwaokoa watu wako katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo tumesema kwamba kifungo ni kitu ambacho kimemshikilia mtu na hana, tunasema nini? Tunasema si useme utayari, sio anasema hana nini ya kukiacha yeye kama yeye. Anakuwa anapenda. Anasema mimi jamani sipendi kuwa malaya, lakini najikuta tu wanaume wakija hivyo, wakija hivyo, lakini mimi naichukia hii hali. Sisi kwetu hatuna hii hali, najiaibisha. Lakini akisema hivyo sio kwamba kifungo akimhurumii mtu kwa sababu ya kuongea. Nataka nikwambie, kifungo akimhurumii mtu kwa sababu unasema nachukia hii hali. Kifungo akiangalia kuchukia. Ulimwengu wa roho hauna huruma. Ulimwengu wa roho hauoperate kwa huruma, iwe upande wa Mungu au wa shetani, hauoperate kwa huruma. Rohoni hakuna misamaha. Sijui naongea na mtu hapa. Rohoni hakuna misamaha. Ashukuriwe Mungu aliyetupa Yesu, tunasamehewa kwa sababu ya access ya ile damu iliyomwagika msalabani. Lakini isingekuwa Yesu, kila mtu angekuwa anajijua kivyake. Watu wangeendelea kutoa kondoo kwa ajili ya dhambi zao. Rohoni hakuna msamaha. Rohoni hakuna sijui nini msamaha. Wewe mwenye Yesu ndio unapata access ya kusamehewa kwa sababu ya damu yake. Shetani hana msamaha. Ndio maana shetani ukienda kuzimu, sio umeingia Freemason ukasema utoke, hawakuonei huruma, wanakuchinjilia mbali. Umewasahau akina Kanumba, hawakuonei huruma, wanakukatilia mbali. Umechukua mali za watu, naambiwa rudisha uwe huru. Ah, mimi naamua kuokoka, wasiniweze. Rudisha mali za watu. Ah, watofanya kitu chochote, utapigwa tu. Kuna vitu ambavyo lazima shetani akuonee. Unaweza ukaamua uokoke, lakini bado umeshikilia vitu vya giza. Ulikuwa umeingia kwenye nguvu za giza, alafu bado umekaa na vile vitu. Hata kama Mungu amekukomboa, bado shetani atapata access ya kukupiga. Umesahau kwa bali ya mke wa Yakobo? Wakati Yakobo anatoka na wale wake zake wawili, alikoenda kule ukweni kuchunga, alitoka na Raheli na nani? Na Lea. Kuna mke mmoja nadhani ni mdogo, sijui ni Lea, alibeba miungu ya baba yake. Baba yake akawafuatilia, mbona mmebeba Mungu wangu? Kumbe kuna watu wanatembea na Mungu mfukoni. Mbona mmembeba Mungu wangu? Lea akasema hapana, tujabeba, akaficha. Baada ya kuficha, kuna vitu baba na Yakobo waliongea vikaja kusababisha matatizo. Lea alikufa kabla ya wakati. Alikufa mtoto alipozaliwa akapotelea. Kwa nini? Unaweza ukaokolewa, Mungu anaweza akakupa neema ukaokolewa, lakini kwa sababu ya kuendelea kushikilia vitu vya kishetani, kwa sababu ya kushikilia vitu vya kishetani vikafanyikisha, vikafungua mlango kwa ajili ya wewe kuendelea kuteseka. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo vifungo vipo, vinafunga watu kabisa. Mtu anafungwa, hawezi kujitoa kwa sababu ya maamuzi yake. Rohoni hakuangalii eti nitaonewa huruma. Shetani hana huruma. Shetani hajawahi kuwa na huruma. Ndio maana Mahali pekee penye huruma ni mahali pa Mungu, na tunaonewa huruma kwa sababu ya Yesu. Ila Mungu mwenyewe, Baba alikuwa hana misamaha. Ndio maana watu walikuwa wakikosea, ardhi imefunuka, imemeza, hakuna mjadala. Lakini kupitia Yesu unaona kuna ghadhabu za Mungu ambazo zilikuwa zikitokea nyuma, Mungu anatubeba kwa neema yake. Yaani tunabebwa tu na kaneema fulani. Japo hii neema ina muda, inaenda kuisha. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ina maana kuna muda Mungu hatopatikana tena. Kwa hiyo kwa Mungu ndio kuna huruma. Ndio maana Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto. Mungu akimpa mtu kitu amempa. Shetani akikupa kitu utakilipia gharama. Shetani ni mrahisi kutoa maisha mepesi kwa watu, lakini angalia wengi walioenda huko wanavyojuta. Atatamani kutoka lakini haitowezekana. Na akitoka huko, wengi waliotoka walienda Freemason, walienda kwenye nguvu za giza. Wanapotoka, nataka nikwambie huwa ni neema ya Mungu tu. Ni Mungu tu aamue. Lakini shetani yoyote aliyeanza na shetani huwa anamaliza vibaya. Mali yoyote iliyovunwa kwa shetani itakupelekea kwenye majuto. Ndio unashangaa mtu ameenda kwa shetani, wamempa mali, wamempa nini, wanamwambia mke wako asizae. Kuna dada mmoja nilikuwa nawapa mfano, alimfuata baba yangu wa kiroho, anamwambia naomba uniombee nipate mume. Dada ana maisha mazuri, ana nyumba 8 hapa Dar za kifahari, anatembelea V8, ana magari ya kila aina, ana magari ya kila aina, mpaka dada ana Rolls Royce yuko hapa. Amemfuata, mimi sipati mume, natafuta hata kichaa, basi hata kichaa, lakini nakosa kumwombea. Wanakuja kugundua baba yake mzazi alivyoenda kutafuta mali za giza, walimwambia mtoto wako ndo mwenye nyota, kwa hiyo tunakupa mali, lakini hizi mali share na mtoto wako, mfanyie makubwa, mfanyie mengi, ila mtoto wako hatakuja kuolewa kwa sababu mtoto wako amebeba hazina kubwa kupitia tumbo lake. Kwa yule dada akashangaa, anajua anapendwa na baba yake, anapewa sana. Sio kila kupewa sana vitu au sio kila kuhudumiwa sana ni kupendwa. Wengine unaingizwa kwenye mtego. Sio kila kupewa vitu ni kupendwa. Wengine unaingizwa kwenye mtego. Kuna baraka zingine ni bandia. Kuna marafiki walikuloga wewe kwa sababu ya vizawadi, kupewa pewa vitu. Kwa yule binti akapewa maisha na dada yake na baba yake, akawa tajiri, lakini haolewi. Kwa nini? Kuna mtu alienda kuzimu amesababisha mateso kwa mtoto. Kwa hiyo shetani hajawahi kuwa na huruma. Shetani hajawahi kuwa na huruma. Anapiga, haoni huruma na mtu yoyote. Kwa nini shetani hana huruma? Kwa sababu anajua ana expire date. Na kwa sababu anajua aliandikiwa moto wa jehanamu peke yake. Kwa hiyo shetani anataka aingie na wengi. Ila shetani anaelewa Mungu hana mpango hata wa mwanadamu mmoja aingie kuzimu, aingie jehanamu. Shetani anataka aingie na wengi. Kwa hiyo shetani hajawahi kuwa na huruma. Watu wanapewa nyota za umaarufu, wanaiba nyota, wanapewa, wanapachikiwa, wanaimba hapa duniani, wanafanya makubwa kwenye nini. Lakini nataka nikwambie hivi, kama mtu akifa bila Mungu, akifa bila Yesu, shetani hawezi kukuonea huruma, utateseka tu. Itafika ndio hiyo siku tunaita siku ya kiyama. Utajuaje jitu limekufa bila Mungu? Ndio hao wanaopiga makelele. Anapiga kelele kwa sababu gani? Wakati mtu anakata roho, macho ya kiroho yanafunguka, yanaanza kuona vinavyokuja kumpokea. Yoyote, kama uliwahi kuzika ndugu yako alikufa vifo vya kupiga makelele, ni kama hataki kufa, analazimisha. Kwa nini anapiga kelele? Kwa sababu analazimisha haya macho yafunguke, kwa sababu macho haya yanatakiwa yafunge, yafunguke ya kiroho. Kwa hiyo haya yanakuwa yanafunga, yanafunguka ya kiroho. Kwa anavyoviona vile mashetani anavyokuja kumpokea, anakataa, anatamani haya yafunguke ili asivione, lakini muda unakuwa umekwisha. Ni heri ukachukua maamuzi mapema kabla ya hivyo, muda unakuwa umekwisha. Wengine inatokea tu bahati. Kuna shehe mmoja alimpokea Yesu. Babu yetu Gwajima alikuwa akimwambia njoo nikuombea, anakataa, mimi siwezi kuombewa na walokole. Kuna siku moja alibana sawa sawa, ameelekea kukata londo, Gwajima anafika hospitalini. Kwa alipofika tu anaelekea kukata roho, akamwambia nakurudisha kwa jina Yesu. Alivyorudi tu Anapiga kelele, alivyorudi anasema naomba niokoke. Shehe akaomba aokoke, akaongoza sala ya toba pale Muhimbili na mzee. Wewe usilete masiala. Kifo, mashetani hapo. Kama hujawahi kuyaona, nataka nikwambie mashetani hapo na ni halisi, yanafanya kazi. Mimi nakuombea ufe na Yesu kwa jina la Yesu. Mtu anayekufa na Yesu afi, anahama. Kwa sababu wewe una uraia pacha. Ina maana kama una uraia pacha una shift. Ndio maana tuko hapa tunaishi, lakini sisi ni wa rohoni, tunapigana vita za rohoni. Ina maana sisi, wewe upo lakini unaweza kwenda mahali popote. Nikikwambia funga macho hapa, alafu fikiria huko nyumbani kwenu mkoani. Ukifunga tu macho, ukifikiria labda Morogoro, unaweza kupaona. Unapaona nyumbani, unaona chumba cha nyumbani, umeshaenda saa hii. Hiyo ni kodi ya kinabii. Wewe unasema siwezi kuona rohoni, wakati kwambia funga macho, haya pangalie Moshi stendi pale, umepaona. Manake umepaona. Ina maana wewe ni roho, unaweza kusafiri popote. Kwa hiyo siku unapokufa inabidi huu mwili uanguke, roho yako iondoke, itoke. Sasa roho inapotoka ndo itaamua kutokana, nafsi yako itaamua kuchukua njia kutokana na ulivyokuwa unavifanya duniani. Kwa kuna wengine ndo wanakuja kuamini siku ya kufa, wanayaona mashetani, wanaanza kupiga makelele. Ndio unashangaa mtu alikufa alikuwa anapiga kelele, anajikuta mikono. Kwa sababu gani? Aliona vinavyokuja vinatisha. Wakati huo huyo mtu alikuwa anatamani hata mtu aje amuongoze sala ya toba, imeshindikana. Mtu yoyote anayekufa kwenye Mungu anakufa vizuri, anakufa kifo cha amani. Ndio wale unasikia alienda akalala, alienda madhabahuni kanisani, akapiga goti, wakamkuta pale, amen. Na anakufa vizuri, au anaalika watu, jamani, nawaalika mimi nimemaliza kazi ya Mungu, kwa natakiwa niende. Mungu anamwambia kwamba jiandae, wajuze ndugu zako, nataka nikuchukue. Aliye na Mungu huwa hafi kifo tu cha bahati mbaya, eti kifo tu sisi umetoka tu na gari pu. Hapana, hakuna kifo cha Mungu cha hivyo. Walio na Mungu huwa wanachukuliwa vizuri. Chapie Yesu makofi. Walio na Mungu, wewe nadhani unanisikiliza hivyo, utakuwa unachambua baadhi ya ndugu zako ambao ulishawazika. Kama alikufa kifo cha namna hiyo, huyo hana Mungu. Kama alikufa cha kupiga makelele, huyo hana Mungu. Walio na Mungu huwa wanachukuliwa kwa amani. Aidha amelala, achana. Kuna wengine wananyongwa usingizini, nao ni vya kipepo. Unakuta mtu amelala lakini amefurahi, yani ametabasamu, amefurahi kabisa. Wewe mtu umekuta mtu limekaa tu limekaa hivi, maana alikuwa anapambana kujiokoa. Mungu akuokoe usiwe wewe kwa jina la Yesu. Mungu ako, tunazungumza kama vitu virahisi, lakini hali inatisha watu wa Mungu. Waulize wale ambao walikuwa kwenye hiyo hatua, alafu Mungu akawaonea huruma akawarudisha. Huwa wanamshikilia Mungu isivyokuwa kawaida. Ndio maana nikwambie ukweli, Muislamu akiokoka huwa anamaanisha, kwa sababu wanajua, na mara nyingi wanaomaanisha ni wale waliotokewa na Yesu. Achana na hao wakina IPM. Sasa yule sijajua ni Yesu yupi. Waliotokewa na Yesu kweli huwa wanamaanisha. Lakini pia aliyesaidiwa akiwa kwenye ile hali ya kukata roho, alafu ukatokea msaada fulani, huwa anamaanisha. Naongea haya, Mungu akusaidie uchukue hatua. Usione ushamba kuokoka. Wanadamu wanaweza wakakucheka wakakuona ni mshamba, lakini nataka nikwambie kuna nyakati zinakuja. Pamoja na kwamba tumekuja kufunguana vifungo, kuna nyakati za kutisha zinakuja. Watu wataenda kunyakuliwa, wale watu wa Mungu wataenda kuondolewa duniani. Alafu kuna habari zitakuja, mtadanganywa wale mtakaobaki, lakini nawachia hizo habari. Mtadanganywa kwamba kuna unajua mabadiliko ya kidunia, kuna nguvu imetokea, kuna kitu kimetokea kwenye mabadiliko ya hali ya hewa, kimemeza baadhi ya watu walio dhaifu. Hamtoambiwa ni unyakuo, mtaambiwa watu dhaifu. Baada ya miaka 3.5, baada ya muda fulani atakuja kiongozi kama kuja kupatanisha, kuleta amani. Baada ya muda mtageukwa, taanza kuteseka, mtafanyeje? Tiwa machapa, mtafanyeje? Na ukishawekwa alama, wewe hauwezi kwenda mbinguni tena, wewe ni wa jehanamu. Mimi sikuombee ufike huko, kwa sababu mimi sitokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifungo kipo. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo kipo, msiwazie sana mambo ya vifo. Kama walio na Yesu waga hawezi kufa. Mimi hata ajali itokea kutisha vipi, Walio na Yesu hawawezi kufa. Hata leo wakati tunakuja ibadani, wakati wa bajaji, kuna mtu akakatisha pale barabarani. Hapo hapo tu wapi hapo, sio alikuwa anataka kuingia, anataka kwenda hivi sawa sawa huku juu. Afu bajaji amenani hivi. Lakini mimi ndo kwanza nimeweka na nne afu nakula na muziki. Muulize mke wangu, hata nilishtuka. Dereva tu ndo ameshtuka. Wewe unataka utuue? Angalia mambo yako wewe mjinga mjinga. Dereva anamtukana yule dereva mwingine. Kwa nini anamtukana? Unakuta hili dereva halina Mungu, ndio maana lina wasiwasi kufa muda wote. Mimi sina wasiwasi wa kufa. Ukiwa na Yesu, maandiko yanasemaje? Yanasema kufa ni faida na kuishi ni nani? Ni Kristo. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Naishi tu kwa neema ya Kristo. Ila nikifa pia ni faida. Ila siwezi kufa kifo ambacho Mungu hajapanga. Hiyo haiji kutokea. Mimi siwezi kuchukuliwa msukule, siwezi kuuliwa kwa ajali, siwezi kuuliwa kwa magonjwa, siwezi kuuliwa kwa kitu chochote. Mimi nitapumzika wakati nimemaliza kazi ambayo Mungu ameniitia. Na ndivyo hata wewe ukawe kwa jina la Yesu. Usiruhusu vitu vikuue kirahisi rahisi. Wewe ufe wakati umekuja kumaliza kazi yako. Yesu alipomaliza kazi yake, ikiisha tu unaondoka. Halo. Kwa hiyo ni vyema ukachukua hatua mapema. Sijui kwa nini nimekuambia haya. Kama umesikia injili hii na umesikia ndani yako kwa kweli, kumbe mambo yanatisha, sikutishi, lakini nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli as a prophet of God, I know. Mungu amekuwa akinitembelea, amekuwa akinionyesha kwa habari ya unyakuo. Unyakuo sio story, ni kitu halisi. Several time nimekuwa nikiona kama mara 6 mpaka saa hizi Mungu ananionyesha. Na Mungu anaponionyesha huo unyakuo, anatumia mfano wa mimi kama nimeachwa. Kwa sababu Mungu anapokuonyesha, sasa akikunyakua atakuonyeshaje wengine waliobaki? Kwa anakuonyesha kwa mfano kwamba fanya kama umeachwa, angalia jinsi watu watakavyokuwa nani. Kwa hiyo mimi nikionyesha ule mfano najisikia vibaya. Ih, Mungu, hii hali mbona inatisha? Huwa naamka nina huzuni. Ile hali inatisha. Waliomkataa Yesu watajiokoa kwa damu zao. Ndio pale unampenda Yesu, unampenda nini? Na panga. Ukisema unampenda Yesu nakula panga, ujiokoe kwa damu yako. Usifike huko. Kubali tu neema ya Mungu ikubebe sasa hivi. Neema ya Mungu ikubebe kwa damu ya Yesu. Halo? Halo? Ah, jamani, mbona mmepoa? Hamtaki niwaambie ukweli? Hamtaki niwaambie ukweli? Hapana, Mungu anakusudi kwa nini anasema hivyo. Kama utachukua hatua na kukaribisha baada ya ibada hii, usione aibu, usimwone mtu aibu. Mwambie mimi nataka kuokoka. Ni swala lako, wala sio swala la ukoo, wala sio swala si la mume. Mume anaweza kukukatalia, lakini faida ni yako. Mbinguni hauendi na mume wako, mbinguni hauendi na baba yako mzazi. Mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu mbinguni hawatoenda, sio kwa sababu kuna wengine kama wazazi wako ni watenda dhambi, utaenda mbinguni na watabaki watateseka. Alafu najua utajiuliza, kwa hiyo mimi nitaenda mbinguni alafu nawaona wazazi wangu na ndugu zangu wanateseka. Mtu akienda mbinguni kuna ufahamu anawekewa, hauwezi kukumbuka ya huku. Wala huwezi kujua nilikuwa na baba. Yaani mimi leo hii Mungu akinichukua nikaenda mbinguni, sikumbuki hata kama nilikuwa na mke. Kwa sababu mbinguni hamna kuoana wala kuolewa. Kwa hiyo ukienda kule ukumbuki kama uliwahi kuwa na familia, ukumbuki kama uliwahi kuwa na mtoto, unahisi tu ndio sehemu ambayo uliwahi kuwa, lakini ulikuwa umeenda mahali ndio umerudi kwenu. Ni kweli, kwa sababu ulikuwa kule ukaletwa duniani, kwa ndio umerudi kule. Kwani kule ulitoka na ndoa? Kwa kule ndo kwenu. Kwa mbinguni hamna kumbukumbu ya vitu vya duniani, sijui ndoa, sijui nilikuwa na kampuni, sijui nilikuwa na nini. Mtu akifa akumbuki hata wazazi wake. Wewe umekaa tu unaenda kaburini eti baba niombeni huko mliko nipate maisha mazuri. Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna uhusiano kati ya wafu na walio hai. Kwa hiyo vifungo vipo. Tunarudi kwenye mada. Najua umetetemeka. Sikutetemeshi. Viko vifungo vinaweza kumfunga mtu. Utajuaje umefungwa? Wewe mwenyewe upendi hiyo hali. Sasa mbona mimi napenda? Mbona ninampendeza huyu mwanaume? Mbona nijitahidi kuishi vizuri, nafanya usafi? Kwa nini kila siku huyu mtu aeleweki? Unajipendeza janaume lakini linaenda kuzaa nje. Unajipendeza janaume lakini bado linakuchanganya na wanawake wengine. Kwa nini?
Unaweza kuwa unamlaumu huyo mwanaume ukifikiria ndio mwenye kosa, kumbe ni wewe ambaye umefungwa. Unaweza ukafungwa wewe alafu mwanaume akakuchukia. Akiwa na wewe unashangaa, anasema kwanza unanuka. Kwa unafanyaje? Kuna mtu amenipigia simu jana, naona hajaja. Sijui ni nani, sijajua kama yuko hapa. Anyway, nakutolea tu mfano usijisikie vibaya. Kuna mtu amenipigia simu jana, asema mwanaume tuliamka tu akakusanya nguo akaniambia amenichoka, ninanuka, ameondoka. Mtumishi, kwa nini ananiambia hivyo? Huyu mwanaume amenichoka. Nikamwambia kweli unanuka. Kwa sababu wakati amenipigia simu nilikuwa nataka kwenda chooni. Akanipigia simu nikapokea. Sasa angalia lugha ya Mungu. Ina maana lugha ya Mungu, kwa nini? Nilikuwa nimetoka chooni. Kwa nini natoka tu chooni ananipigia simu? Kwa sababu nilikuwa nayo, ilikuwa mfukoni. Sasa lugha ya Mungu kunikumbusha juu ya kuthibitisha ujumbe wa ule mtu ni kwamba ni kweli ananuka, kwa sababu mimi Mungu aliniambia umetoka wapi. Ina maana huyu mtu anaonekana mbele ya mume wake kama nini? Kama choo. Kwa hiyo ameamka asubuhi, amefungasha mizigo, ameondoka. Wamegawana vitu. Nikamwambia njoo upate msaada wa kimaombi. Sijui naona hajaja. Ndio sasa nisi aliniambia asema sina muda kesho, nitaangalia labda wiki ijayo. Kwani hauna muda private? Nikamwambia sina muda private wa kukaa na mtu. Yaani wewe unampangia Mungu. Yaani wewe unaambiwa njoo upate msaada wa kiroho, unasema mimi sina muda mpaka niangalie muda. Yaani wewe utafute muda. Kati ya daktari na mgonjwa yupi huwa anamtafuta nani? Anatafuta msaada. Daktari anakuambia kamuone muda fulani, wewe unapanga tena. Nikamwambia huyu Mungu akusaidie. Mpaka umeamua uamuzi wako wa kuja na sijakulazimisha, tayari kuna mahali umefunguliwa. Asikudanganye mtu. Ukiona mtumishi ndiye anakuja nyumbani kwako, hauwezi kufunguliwa. Hauwezi kufunguliwa. Kwa hiyo nini? Mtu anawekewa kifungo cha kunuka, ila mume amemkimbia kwa sababu dada amefungwa kifungo cha nini? Cha kunuka. Ananuka. Anaweza asinuke kwa watu wengine, lakini mume wake akikaa hivi anaona mbona anakaa na choo. Wewe mwanamke gani kikwapa kinanuka kiasi hiki kama beberu? Amefungwa. Watu wanalogwa kabisa, ananuka kikwapa kama anauza sumu. Ananuka vibaya mno. Watu wamefungwa. Watu wamefungwa. Mume wako anakuona mchafu, lakini wewe unajitahidi kumpendeza, anakuona mchafu. Ndio pale mwanaume anaanza dharau, anasema najuta, sijui kwa nini nilikosea. Jamani, mimi nataka niwaambie ukweli, wanaume ni wavumilivu. Ukiona mwanaume amebadilika, kuna kitu hakiko sawa. Usikimbilie tu kumlaumu yeye. Yawezekana wewe una shida. Na nazungumza hivi, kuna watu hapa nimewaona kuna vitu wamefungwa, lakini wao walikuwa wanaendelea kulaumu wengine. Wanalaumu upande wa pili, kumbe alitupiwa yeye kitu. Kumbe alitupiwa yeye kitu. Mmetafuta vitu na mwenzako, mmefanya kitu fulani, alafu linaenda kwingine linampangia mtu chumba. Ndio linaita baby, sweetheart, habuba wa moyo. Alafu limeacha mtu nyumbani, linaenda kuita mtu mwingine habuba wa moyo mtaani. Kwa nini? Kuna kitu hakiko sawa. Hebu sema kila kifungo. Hizo sauti ni za kunguni. Mungu anataka uwe na sauti ya kijeshi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mamlaka. Ndio maana hawezi akaja komando wa jeshi akasema guu pande, guu sawa. Kuna ulishai kuona mwanajeshi yote wangapi wamecheza mgambo? Kwamba akaja ushai kucheza mgambo? Ushai kuta mwanajeshi anawaambia watu, jamani kusanyikeni, mguu pande, guu sawa, kulia geuka. Ulishai kuona kitu kama hicho? Au shuleni mlikosoma ulishaona kilanja anasema mguu pande, mguu sawa, ila wanafanyeje? Wanatumia mamlaka. Mguu pande, mguu sawa. Mamlaka, sauti pia itaonyesha mamlaka yako. Ndio maana mapepo hatusemi kwa jina la Yesu pepo mwachie aende. Yaani wewe kama unaombaga hivyo, wewe ndio mwenye mapepo kuliko yule. Eti pepo ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa msalaba wa Bikira Maria, mwachie mtu huyu. Tuliwahi kuwa tunamwombea binti mmoja pale kanisani nilikotoka. Sasa yule binti alikuwa anakaa kwenye nyumba ya baba mmoja, ni Mkatoliki. Baba Baba sio alikuwa kiongozi kwa kanisa Katoliki. Kwa hiyo yule binti ameanguka mapepo, yule baba amechukua Biblia anamgonga nao kwenye miguu. Eti mwacheni tu. Tunapomgonga na miguu hivi na Biblia, ile pepo linaogopa nguvu ya Biblia. Nilicheka na sitokuja kucheka kama ile siku. Amechukua Biblia na mgonga nao miguuni kwamba pepo waga linaogopa Biblia. Pepo aliogopi Biblia. Shetani haogopi Biblia. Wachawi hawaogopi Biblia. Ndio maana wakija wanaichukua Biblia yako wanaweka pembeni, wanachukua wembe, wanakuchanja, wanaondoka. Kinachoogopwa ni nini? Ile neno la ndani mtu akilichukua akalila, akalitafakari, akalitendea kazi, ndicho kile kinachomtisha shetani, wala sio maandishi haya. Kwani unafikiri watu hawajui maandiko? Nenda, mimi nakwambia sisi hatujui maandiko vizuri. Wasabato wanajua Biblia nzima, lakini ndio wao unakuta wanakunywa pombe, wamefungwa, wamefanyaje? Shetani haogopi kuyajua maandiko, kumeza. Meza umezavyo maandiko hata 130 ya meze kila baada ya andiko. Kama ni kumeza, unaweza kumeza vizuri, kwamba nikiingia kwenye maombi kila maneno mawili naweka andiko. Baba, katika jina la Yesu imeandikwa, je, neno langu si kama moto, wasema Bwana, naachilia moto katika vifungo hivi vya giza. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, nashusha moto wa Mungu ukaunguze kila nguvu za giza ambazo zimeteketeza. Imeandikwa, imeandikwa, utatumia imeandikwa, lakini kama haijakaa moyoni haifanyi kazi. Kwa hiyo shetani haogopi tena, bora hata ambaye ameyameza moyoni anayatumia kwenye maombi. Yule baba amechukua Biblia eti toka, mwachieni, atamwachia. Msikemee. Haya mapepo tunayajua. Mama wa Mungu, toka. Anamtoa yule pepo. Alitoka? Hakutoka. Kwa nini? Mpaka patikane kiumbe mmoja aseme hey, kwa jina la Yesu mwachie aende. Pepo linatii kwa sababu pia ya sauti ya utisho na mamlaka. Sio kwa sababu muda mwingine tunatumia sauti eti kwa sababu tunatumia sauti ili tuonekane tuna. Hapana, ndivyo ilivyo. Maombi ya vita hatuombi eti kila kifungo. Kwanza leo ninaomba tunapoanza kuomba hapa usije ukasema kila kifungo kilichonifunga achia nizae, wewe uliyenizuia nisiole, mume wangu ameondoka, mume wangu itarudi, rudi, rudi, rudi. Mimi nakwambia tu ukweli, utatoka vile vile. Hakuna kitu utafunguliwa. Na kuandaa hivi ukae unajua, tukisema sema toka, unaita toka tena zaidi yangu. Nikisema kwa jina la Yesu, unaita kwa jina la Yesu. Hivyo ndo tunapopambana kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Sema toka. Mnaniangusha. Sema kila kifungo kilichonishikilia leo kinaniachia kwa jina la Yesu. Leo ni leo. Hapo lazima vitaachia. Hivyo ndo inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndo hivyo. Hayo ndo maombi ya vita. Hayo ndo maombi ya vita. Achana na hayo, sijui mapenzi yako yatimie kama huko mbinguni. Hakuna mapenzi yatimie. Mapenzi ya Mungu ni wewe upate mema. Mapenzi yako yatimie. Mapenzi ya Mungu ni nini? Anasema ufanikiwe, nimekubariki baraka zote za rohoni. Ufanikiwe kama roho yako ifanyeje? Ifanikiwavyo. Mungu alishakufanikisha. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuchukua hizo baraka zithibitike kwenye mapenzi. Sio mapenzi ya Mungu yatimie. Mapenzi ya Mungu gani? Mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimie ndio yaondoe ndoa yako. Ndio yamfukuze mwanaume wako, yamuondoe mchumba. Kila siku unaolewa, ikifika hatua ya kulipa mahali vinakatalika. Ndio mapenzi ya Mungu haya? Kwa sababu uliomba kiudini kwamba Baba, mapenzi yako yatimie. Mapenzi yako yatimie ndio yafunge. Kuna mtu hapa anaongea hivi, namuona amefungwa kizazi. Hayo mapenzi yako yatimie, alifungua hicho kizazi. Right now naongea hivi, naona hata tumbo lako linauma. Yaani naongea hivi, wewe mwenyewe unasikia kero ndani yako kwamba Mungu nisaidie. Leo tumbo langu lifunguke, leo linafunguka. Nasema leo linafunguka. Hakuna cha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalishatimia. Mapenzi yako yatimie. Baba yangu uliye mbinguni. Ni kweli ni salamu imeandikwa kwenye Biblia, lakini sio ambayo inaweza kumtoa. Shetani haondoi kwa maneno ya baba yangu uliye mbinguni. Shetani, ninakukamata kwa jina la Yesu. Kila roho iliyonifunga ninaamuru Kwa moto. Achilia moto kama iondoke. Achilia moto kama iondoke. Acheni kudanganywa. Kuna vitu ambavyo vimewafunga watu ni kwa sababu ya utaratibu fulani, lakini sivyo Mungu ambavyo alikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kilichokufunga leo kinakuachia. Hata hiyo amen huwezi kupokea. Amen maana yake iwe hivyo, afu unasema amen. Nasema kila kilichokufunga leo lazima kikuachie kwa jina la Yesu. Halo? Haya, tunamalizia sasa, tuingie kwenye vita. Kwa hiyo mtu anaweza kufungwa kabisa. Lakini tumesema kuna tofauti kati ya kifungo na jaribu. Kuna watu leo wanaishi hawajui wanachopitia, amefungwa au anajaribiwa. Jaribu ni nini? Jaribu ni mtihani wa muda mfupi unaompata mtu kwa ajili ya maandalizi fulani. Jaribu ni mtihani wa muda mfupi ambao unampata mtu. Na ili jaribu Mungu ndio huwa analiruhusu kwa mtu. Mungu ndiye anaweza kuruhusu jaribu kwako, ila Mungu hakujaribu wewe, anaruhusu. Na ukizungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa, ni msukumo wa kufanya dhambi ambao unashawishiwa, lakini huo msukumo kuna nguvu ndani yako inayokuwezesha kulishinda au kushindwa, lakini nguvu ya kushinda inakuwa kubwa. Hiyo ndo tunaita jaribu. Ni Mungu anairuhusu, sio Mungu anakujaribu, Mungu anaruhusu. Ndio maana ukisoma ile Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema baada ya Yesu kubatizwa, Roho akamchukua Yesu mpaka nyikani ili ajaribiwe. Akamchukua ili ajaribiwe na Ibilisi kwa muda wa siku ngapi? Alivyofunga kwa muda wa siku 40 akaanza kujaribiwa na nani? Na Shetani. Uliona Mungu ndiye anamjaribu Yesu? Kwa hilo ndio jaribu linakuja, lakini ni la muda. Ni mateso fulani yanakuja, lakini ni ya muda. Kwa sababu ni ya muda, yanakutaka kuna kitu ufanye ili kuweza kuyaondoa. Au yanataka uendelee kufanya jambo fulani, lakini hayo yanakuja pia yanakutaka usitende dhambi. Jaribu lolote lililokuja kwako ukaanguka uzinzi, ukaanguka kwenye uzinzi, sio jaribu, hicho ni kifungo. Kitu chochote kilichokuja kikakufanya ukamkosea Mungu sio jaribu. Jaribu huwa alimkosei Mungu, huwa linamthibitisha mtu katika kumpendeza Mungu. Jaribu lilipompata Ayubu, alimpendeza Mungu, aliumwa vidonda, lakini akasema hata katika hili siwezi kumtukana Mungu. Mke wake akamwambia Ayubu, wewe mwanaume, hebu kufuru huyo Mungu uliye naye, Mungu gani asiyekuponya? Akasema, wanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu, mimi siwezi kumkosea Mungu. Jaribu huwa haliji kwa ajili ya wewe umkosee Mungu. Kama ulimkosea Mungu, hiyo ni dhambi na ni kifungo, na nakutoa hapo leo kwa jina la Yesu. Nazungumza na mtu hapo. Kocha kujifariji fariji, wewe unaanguka kila siku unasema najaribiwa. Sio jaribu, hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Nazungumza na mtu. Jaribu huwa linampa mtu uwezo wa Mungu anampa mtu jaribu ambalo anaweza kulishinda. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo utashindwa, anakupa ambalo utalishinda. Anasema nimewapa majaribu ambayo mtayashinda. Halo, fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza 10:13 inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatowaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hebu sema, atafanya mlango wa kutokea ili niweze kustahimili. Unaona kitu kama hiki? Anasema ambaye hatowaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Ina maana Mungu anaporuhusu ujaribiwe, anaruhusu ujaribiwe kwa namna utakayoweza. Anaruhusu jaribu ambalo wewe utaliweza, ambalo halitokushinda. Kama kuna kitu chochote kilikushinda, umeshindwa kukiacha, hilo sio jaribu, umefungwa hapo. Kama kuna kitu chochote kilikuja kikakuangusha, hilo sio jaribu, ulifungwa hapo. Nazungumza na mtu hapo. Halo? Kwa Mungu anapokupa jaribu, manake ana uhakika utafanyaje? Utalishinda. Hilo ndo jaribu. Na ili kitu huwa kinakuja kwa muda mfupi, kinamwachia mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, tunajifunza kwa habari ya Yesu baada ya kupelekwa nyikani, alipoenda kujaribiwa na shetani.
Baada ya kumaliza ule mfungo, shetani akamjia, akamjaribu mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Baada ya hapo, ukienda ule mstari wa 11, Mathayo sura ya 4 mstari wa 11 inasema, kisha Ibilisi akamwacha na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Baada ya majaribu mangapi? Matatu. Shetani akaamua kumwacha. Akaamua kumwacha. Ina maana huwa ni jambo la kitambo tu, ni jambo la muda mfupi, linatokea kwa majira fulani. Mungu hawezi akaruhusu jaribu la miaka 10. Mungu hawezi akaruhusu jaribu la miaka 16 unapitia kwenye utasa. Hilo sio jaribu, umefungwa hapo. Hebu shtuka mwana wa Mungu. Jaribu la Mungu huwa ni la muda mfupi, huwa ni la muda mfupi. Tena likizidi sana hata mwaka alipiti. Huwa ni la muda mfupi, yanachukua muda mfupi, linaweza kuondoka. Nazungumza na mtu, nazungumza na mtu, nazungumza na mtu. Sema kwa jina la Yesu, kila jaribu ambalo shetani ameligeuza kuwa kifungo, leo linaniachia, leo linaniachia kwa jina la Yesu. Kwa jaribu huwa linakuja kwa muda mfupi, huwa alidumu hivyo. Wewe ndio ulijidanganya, huwa alidumu hivyo. Utaishia kujifariji miaka inaenda kwamba Mungu ananijaribu, ananithibitisha kwenda katika hatua kubwa. Hatua gani? Hatua gani? Kuna kitu umefungwa na Mungu ameniambia leo ana hasira, kuna hasira kutoka kiti cha enzi kwa ajili ya kufungua watu kwenye vifungo ambavyo vimewazuia kwa siku nyingi. Mungu anataka kufungua watu katika jina la Yesu. Shatelebakos. Anataka kufungua. Anataka kufungua. Wala usijali, anataka kufungua. Mashetani ameshaanza kujua hapa. Naona mashetani ameshaanza kujua. Anajua hapa mbona huyu mtu anatusema, kwa leo tunaondoka. Huko hapa kuna mtu hapa, huko hapa tumbo linauma. Kuna kitu kinafanyika tumboni, kuna jambo ambalo linafanyika. Yamekaa. Kwa hiyo alivyoanza kusikia hivyo, yanaanza kusema ise, sasa tufanyeje? Yanataka kukimbilia mgongoni. Mimi nasema leo ukimbilie mgongoni, kimbilia kisogoni, kimbilia sikioni, utamwachia huyo mtu kwa jina la Yesu. Lazima wataondoka. Kuna mtu nimemwona hapa. Lazima watakuachia. Nasema leo ni, hebu sema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Sema wewe uliyenifunga, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Waka moto. Waka moto. Waka moto kwa jina la Yesu. Mungu amenifungua macho. Kila mtu hapa yuko wazi hapa. Kila mtu yuko wazi. Nasema kila kilichokufunga leo kitakuwa ni mwisho. Haiwezekani kila siku unaenda unafarijiwa tu. Mimi sio moja ya wachungaji wa fariji. Mimi sio nabii wa kukufariji. Sijaitwa kwa ajili ya kufariji. Nimeitwa kwa ajili ya kupiga vilivyoibiwa, kurudisha vilivyoibiwa. Tumeitwa kwa ajili ya kurudisha hatima za watu ambazo zimechezewa. Kufariji kila siku ni kufariji na mapito ya Ana, ni kufariji na mapito ya Daudi, ni kufariji na mapito ya wewe, ni Ayubu wewe. Mimi nimekuja kwa ajili, mimi Mungu ameniita kwa ajili ya kukufungua. Nasema wewe ambaye ulikamata tumbo lake, uliyekamata nyota yake, uliyekamata uzao wake, uliyekamata familia yake, uliyekamata uchumi wake, leo lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jaribu huwa linakuja kwa muda mfupi. Jaribu huwa linakuja kwa muda mfupi kwa ajili ya kumthibitisha mtu. Kwa ajili ya kumthibitisha mtu. Kwa ajili ya kumthibitisha mtu. Malaika yuko hapa anamsaidia huyu mtu, kuna kitu anakiondoa. Ukimsaidia kitu, maana anaweza kaanza kutapika. Sijajua tunafanyaje. Kuna kitu kiko ndani yake, malaika anakitoa. Weka hapa paraskotailada. Kuna vitu malaika anaviondoa ndani yake. Can you imagine? Mtu anawekewa kitu kwenye tumbo la uzazi. Mtu anawekewa mdudu kwenye tumbo la uzazi, anakula mimba, anakula mayai. Hivi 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 hivi. Toka! Mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu. Na kuamuru wewe.
Na kuamuru wewe, toka, mwachie mtu huyo kwa jina Yesu. Parakata sokotos. Nakwambia hivi, leo utamwachia. Leo utamwachia. Umesikia? Leo utamwachia. Utajua tu. Wewe usizime, hebu washa. Huyo ni mtu wenu. Huyo ni mtu wenu. Rakata ya da baba. Ehehe. Na kuamuru kwa jina Yesu, nyamaza, tumalizie ibada. Na kuamuru kwa jina Yesu, nyamaza. Watu wa Mungu, msitoke kwenye uwepo. Weka tuendelee ibada. Vipi? Unatoa nini? Washa nani? Mbona imepungua taa? Nyie mnataka kuendeshwa na pepo, kwamba pepo liwamulia ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kila jaribu, kila kifungo leo itajulikana kipi ni kipi, which is which. Leo vitachambulika kwa jina la Yesu. Nasema leo vitachambulika. Nakupa scenario hii kwamba kama ukienda mahali ukachukua mahindi kwenda kuyasaga na ndani ya mahindi kuna mawe, basi yale mawe na mahindi vitajulikana. Yakifika mashineni kwenye kusagwa, mahindi yatatoa unga, mawe hayawezi kusagika. Ndio leo nataka nikamate kila mawe ya kichawi ambayo yamejifanya ni mahindi, ambayo yamejifanya ni baraka za kula, yamejifanya ni unga, leo yatachambulika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kila kitu kilichojigeuza kujifanya kwamba ni jaribu, wengi wamefungwa na wanaendelea kujifariji. Kuna watumishi wengi pia wa Mungu pia wamefungwa, huduma zao zimefungwa na wanaendelea kujifariji. Eti Mungu ananijaribu. Mungu gani anakujaribu? Miaka 30 kanisa halikui. Miaka 30 mtu anapita kwenye kanisa ambalo halitanuki, haliendi popote. Hilo sio jaribu, umefungwa. Lazima ujivae na ivela, uingie kati uweze kuangusha ngome. Paulo pamoja na upako, Paulo aliwahi kuzuiliwa na shetani. Maandiko yanasema nilijaribu kwenda Thesalonike mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akanizuia. Shetani haogopi utumishi, shetani haogopi cheo, shetani haogopi sura, shetani haogopi kazi, shetani haogopi nyadhifa ulionayo. Anaweza akakufunga. Alo, that's why inapokuja kwenye swala la kuomba, mimi huwa sijoka, sicheki na mtu. Mimi napita na yoyote, siogopi, siangalii cheo, uwe ni nani umenifanyia, uwe ni mchungaji, uwe ni mwinjilisti, uwe ni shehe, uwe ni padri, mimi ninakusombelea huko huko rohoni kwa jina la Yesu. Mimi siogopi mtu. Watu wa Mungu, watu wanakufunga. Unaweza ukafungwa na mtumishi mwenzako. Unaweza ukafungwa na mtumishi mwenzako. Wewe unajua ni mtumishi wa Mungu. Kuna wengine wamekuja ni maajenti wa giza, wanazichunguza nyota za watumishi ambao wanakuja juu Dar es Salaam, wanasema tunamzuilia asipate watu. Mimi leo ninawafuata katika ulimwengu wa roho, ama zangu ama zao. Mungu ameniambia lazima watadondoka. Mungu ameniambia lazima watadondoka, na Eligibo itaenda kuchanua kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Hakuna atakayezuia shatakapalakata yakatakayaba. Hakuna atakayezuia huduma hii kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia maisha yako kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia uzao wako kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachofunga biashara yako tena kwa jina la Yesu. Unifunge mimi, unifunge mimi. Mwana wa Mungu hajawahi kufungwa. Mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Mimi siwezi kuzuiliwa na mtu yoyote, siwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Yeye aliyenituma lazima atanithibitisha. Wameinuka wanaona wivu, wameinuka wanazuia. Eti huyu kijana miezi 4 tu, miezi 5 anaanza kwenda kasi mitandaoni. Mimi ninawajia kwa jina la Bwana, lazima watadondoka kwa jina la Yesu. Hey, reketakayabadababa rikapakorete pekato. Let me tell you truth. Lazima tuende katika divine speed. One of the things that God Promised me, God told me that we will have a supernatural speed. Tutakuwa na speed ya kiungu katika huduma yetu. Tutakuwa na speed ya kiungu katika maisha yetu. Vile huduma itakavyokuwa inachanua, Mungu aliniambia ndivyo maisha yako yatachanua. Mungu aliniambia vile madhabahu inavyotanuka ndivyo watu watatanuka. Hey, natamka kutanuka, natamka kuinuka, natamka kutanuka. Wewe uliyezuia, wewe mfalme Uzia uliyesimama mahali pa huduma, wewe mfalme Uzia uliyesimama mahali pa afya, uliyesimama mahali pa ongezeko, ninakudondosha. Karabadabadababa shaparadabakatabadaba reketekedebedebe rapakoparatakoyadabase. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu, kila kilichonifunga, kila kifungo ambacho nimefungwa na wachawi, waganga wa kienyeji, nguvu za giza, mizimu walioungana wakanifunga ili nisiendelee, wakanifunga ili nijifariji ya kwamba ninapita katika majaribu. Hebu kila mmoja anza kuomba kwa hasira, anza kuomba kwa hasira. Viambie hivyo vitu vikuachie, viambie vitu vikuachie. Masoko perekete kataparada redebedeba yakaparadia bakosh embreketeke parato koparataka shabalata kakorika bahata reteketekete parakaka irakapakorehede shamanamanamanamanamanamakoria bahas retoko bregedesh rekapakuranda kamante perakata lezagato kaparadaba. Omba, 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 omba. Shabaladabakata paratakada elekebedebede rapakotelekataparato yakoperedede eketerede yaparakatoko yanderede. Viambie viondoke, viambie viondoke. Hey, waliokufunga wamekudanganya kwamba unapitia jaribu. Hilo sio jaribu, hilo sio jaribu, hilo sio jaribu, hilo sio jaribu. Haya, yaamuru, yaamuru, yaamuru kilichofunga tumbo lako, kilichofunga maisha yako, kilichofunga uzao wako, kilichokufunga usizae, mimi ninaanza kuviamuru. Ninakamata kila roho chafu mahali hapa, ninakamata kila roho ya kichawi mahali hapa, nakamata kila roho ya kishetani mahali hapa, kila roho ya giza iliyokamata maisha mtu huyu. Hey, nakamata kaparada bakata shabalabalabalabalabalabakato yabakaparata mako ashopata katapalata eretete etete erekete yakata elebadabatoria kayataya etelando rosoko ekontoseke labakotosekete. Hey, malaika wanashuka sahi, malaika wameshuka mahali hapa, malaika wameshuka mahali hapa. Kile kilichokuwepo mwanzo ilikuwa trailer, kile kilichokuwepo mwanzo ilikuwa trailer. Sasa ndio movie inaanza, sasa ndio movie inaanza. Ule uchawi uliotupiwa, nguvu za giza ulizomezeshwa zimekufunga miaka mingi, zimefunga huduma yako, zimefunga uchumi wako, zimefunga kampuni yako, zimefunga ndoa yako, zimefunga kazi yako. Leo vinatenganishwa. Please, naomba kila mmoja asimame aombe kwa heshima. Mapepo yaliyoko mahali hapa yanaweza yakakuingia mpaka ukashangaa kwa sababu ya uvivu. Yakatokelede bai lekoba yakatoya ashadabalatolabayaka eliko parata sangaba yakata ajedededede yakalata reketa barakota yadabashata imana makoto seketepe. Naachilia moto kila sehemu, naachilia moto kila mahali. Waliofunga matumbo yako, waliofunga uzao wako, waliofunga kila mahali, yabalatadaba yakadaba elebedebeto yakatapakato. Fungua tumbo lake la uzao, fungua tumbo lake la uzao, fungua tumbo lake la uzao, fungua tumbo lake la uzao. Wewe mama, wewe shangazi, wewe shangazi, wewe shangazi, na kukamata kwa moto, na kukamata kwa moto. Uliyefunga tumbo lake, uliyezuia ndoa yake, umemwekea utasa, umemtumia utasa, umemtumia magonjwa, umemtumia kansa, umemtumia wadudu. Out, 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 out. Shaparata katakatapa yeleketeketekedebe. Malaika wa Mungu wamepita mahali hapa. Kila waliomezeshwa vitu leo wanavitapika, leo wanavitapika, leo wanavitapika. Malaika pita, pita kwao, pita kwao. Kila kilichofunga huduma yake, kila kilichofunga afya yake, kila kilichofunga maisha yake, Rabayakatoyadabashatapa tumishomba naye leketoyadaba leketasakapapa hiyo roho ya utasa na ugumba rakapasututu rakapasututu ilakatapayande shadabalakatoyata ekaparakotayabada yeketepererebe yakapakoriashata ashetepe yaka lekoto yakapa. Wewe uliyefungwa, wewe uliyetungwa, watu wanasema umejaribiwa, kumbe ni kifungo. Mimi ninakuamuru kwa jina Yesu, popote unaponitazama, popote unaponifuatilia, hicho kifungo kwenye mwili wako, hicho kifungo kwenye afya yako, hicho kifungo kwenye mwili wako, ninakiamuru ondoka, ninakiamuru ondoka, ninakiamuru ondoka. Hao wadudu, hao wanyama, hao wanyama, hao wanyama wa kichawi, hao wadudu wa kichawi, vifungo vya ndoa, vifungo vya kazi, vifungo vya uchumi, out. Shatabatalakato yelekeseke eleketeri eleketekeseke eparaketesekebe epreketa soko yande shabarakota yande rebeleboshata ilakote saparata esaparokota ikaparate seketo elakota yande repe sakapa. Malaika ninawaamuru kuanzia sasa, kila yoyote ambaye kifungo kilijificha kwa miaka, kilijificha kwa siku nyingi, haya vianze kuvifichua, vifichua hivyo vifungo kwenye matumbo, vifichua hivyo vifungo vya mifungo, vifungo vya uchumi, aliyefungwa vifungo vya ndoa vilivyojificha kwa muda mrefu, vianze kufichuliwa, vianze kufichuliwa, vianze kufichuliwa, vianze kufichuliwa, vianze kufichuliwa. Majini maaba yaanze kufichuliwa, yaanze kufichuliwa, yaanze kufichuliwa, yaanze kufichuliwa. Roho ya talaka ianze kufichuliwa, ianze kufichuliwa. Kilichokimbiza mume kianze kufichuliwa, kilichokimbiza uchumi, kilichokimbiza kazi, kilichokimbiza mume, kilichokimbiza mume, kinachokutengenezea roho ya kuolewa sehemu mbili ianze kufichuliwa, ianze kufichuliwa. Ninafichua tena, nafichua hayo mapepo, nafichua hizo roho, nafichua hayo majini, nafichua hiyo mizimu, nafichua hayo mashetani. Uliyefungwa na mama yako, uliyefungwa na bibi yako, uliyefungwa na mjomba, uliyefungwa na shangazi, uliyefungwa na ndugu, leo ninafichua, leo ninafichua, leo ninafichua. Mliofungwa popote, naamuru maumivu hiyo sehemu, naamuru maumivu hiyo sehemu. Uliyefungwa kichwa, uliyefungwa kichwa, kuna mtu umefungwa kichwa, kuna mtu umefungwa kichwa, unaumwa kichwa isivyokuwa kawaida. Ninaamuru hayo maumivu yaamke sasa. Hilo pepo la maumivu, hilo pepo la hezi, hilo pepo la tumbo, majini shalifu yaliyokufunga, ninafichua, nafichua, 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 nafichua. Malaika fichuae kwa moto, malaika fichuae kwa moto, mizimu iliyojificha kwa asili, mizimu iliyojificha kwa asili, leo nafichua, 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 leo nafichua. Haya fichuka, haya fichuka, naachilia moto uanze kufichua hivyo vifungo, naachilia moto uanze kufichua hivyo vifungo vilivyokufunga, vilivyokufunga. Unafarijiwa tu, unajifariji tu wakati haviondoke. Ninakamata wewe uliyefunga maisha yake, uliyefunga miguu yake, uliyefunga uchumi wake, uliyemwondosha mume wake. Omba, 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 omba. Shadabaradabakotayada lesa pakatakapa. Chukua maiki huko, chukua